Habari Tanzania, habari East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Tunakutana tena katika Simba wa Bahari Podcast hapa Kariakoo Lumumba Headquarters. Nina ugeni mzito sana. Mwaka jana tuliingia ubia na bank moja hivi, wana rangi ya kijani. Huduma zao ni nzuri na ndio benki nambari 1 Tanzania, Afrika na East Africa. Sasa nina ugeni nao hapa katika headquarters za Silent Ocean, wamekuja kuzungumzia zaidi kuhusu huduma zao, lakini na ubia wetu tulioingia nao watauzungumzia vizuri sana. Hapa mkabala na Silent Ocean kuna branch ya vijana. Hapo utakutana na manager wa hii branch, lakini amekuja pia na ugeni mwingine ambao utaongeza maelezo kibao ndani ya mazungumzo ya leo. Mimi naitwa Richard Sebastian Sanga. Madam, habari?
Salama za kwako?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Salama kabisa.
Salama.
Ni mara ya ngapi tunakutana hapa?
Oh, ni mara ya tatu.
Mara ya tatu, eh?
Ndio.
Nakumbuka mara ya kwanza ilikuwa launch yenyewe ambayo ndo tunatambulisha muungano wetu, lakini tulishoot pamoja tangazo la CRDB, na hii ndio ya tatu sasa, Simba wa Bahari Podcast.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Jitambulishe, unaitwa nani? Mimi nakufahamu.
Oh, kwa majina yangu mazuri naitwa Esther Jason, ni meneja wa tawi la vijana CRDB.
Okay, ni tawi tu peke yake au kuna uongozi mwingine ndani ya CRDB?
Ni tawi tu la CRDB.
Funguka. Wewe mtu mzito sana wewe. Nimeona hata tunakaa hapa simu ilikuwa inaita mara kwa mara nini, unahusika sana kwenye masuala mazima ya kupitisha miamala, eh?
Sio tu kupitisha miamala, ni kusimamia huduma zote za tawi kwa ujumla.
Okay.
Yeah.
Brother pia yuko very smart, nimependa the look, the casual thing.
Karibu sana.
Uko fresh sana. Niambie ndugu yangu, unaitwa nani?
Kwa majina yangu mimi naitwa Chazi Mliante, ni manager mahusiano benki ya CRDB, hususani kwenye wateja wetu wa mikopo, mikopo midogo na mikopo ya kati.
Ndio. Ndio. Wewe ndo sasa ndo mwenyewe sasa unahusika kwenye mikopo yenyewe. Okay. Salama lakini brother.
Safi kabisa.
Hebu niambie unaifahamu vipi Silent Ocean wewe kama wewe?
Silent Ocean, ukiachana na mahusiano tulionayo kwenye huu ubia ambao tumeingia nao, Silent Ocean kama simba wa bahari, kwamba ni kampuni ambayo imerejistiwa au imesajiliwa hapa Tanzania na China.
Ndio.
Kazi yake kubwa ni kusaidia wafanyabiashara kwamba kuleta au kununua mizigo yao kwa urahisi zaidi. Haya, hivyo ndo ninavyoifahamu kwa ufupi zaidi.
Sasa kama wewe mtu wa mahusiano unaweza ukanieleza zaidi uhusiano wetu wa Silent Ocean na CRDB? Yaani uelezee uhusiano unahusu nini?
Kama benki inayomsikiliza mteja, baada ya kugundua Silent Ocean ana orodha ya wateja wengi sana, na pia walikuwa wanatufuata kwenye branches zetu wakiomba mikopo ya hapa na pale, hususan kwenye kukilia mizigo yao, kukomboa mizigo yao ambayo hizi imefika hapa upande wa Tanzania, mko nao ninyi Silent Ocean.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo tukaona sisi kama benki ni fursa, kwamba fursa yake ni kwa namna gani, kwamba sisi tunalipa mzigo, tunaukomboa ule mzigo, alafu mteja anaanza kulipa kidogo kidogo kadiri ya mahitaji yake alionayo kwa wakati huo. Kwa hiyo kimahusiano zaidi tukaona kwamba tutakuwa tumetatua matatizo mawili kwa wakati mmoja, kwamba mteja atapata mzigo wake kwa wakati na Silent Ocean kama Silent Ocean naye pia atapata hela yake kwa wakati.
Mzigo kwa pesa kwa wakati.
Kwa hiyo kimahusiano zaidi tumekuwa tumeshamsort Silent Ocean, anapata hela yake kwa muda. Masuala ya storage, kuhangaika na mteja, hujalipa mzigo wako kwa muda, bwana tunakaa na mzigo wako au tunakupa hizo kwa riba nyingine. Sisi upande wetu CRDB tukasema hii ni fursa, tuwasaidie wateja wetu wadogo wadogo wapate mikopo ndani ya muda, mikopo rafiki ambayo haina gharama kubwa za ukopaji na uendeshaji. Kwa hiyo tukaona hiyo ni fursa
Nyinyi ni wazee wa kuchungulia sana fursa, eh?
sana.
Kwa hiyo ina maana issue yoyote ambayo inahusiana na masuala ya nini, mahusiano, mtakapoona tu watu fulani wanatuhusisha sana kwenye kazi yao swala la kutoa pesa ama kuingiza pesa, basi mnaenda nao ubia.
Ya, nafikiri mwanzo ulianza ukasema kwamba ni benki inayomsikiliza mteja, kwamba tunamsikiliza mteja kwa namna gani?
Na kweli mmetusikiliza.
Kwa kutambua anachokihitaji, kwamba kama wewe ni mteja wetu unahitaji kitu fulani, kwamba sisi tuna watu tofauti tofauti kwenye benki yetu, kwamba tuta design product au zao ambalo wewe linakustahili.
Kwamba kwa mfano kama hapa Silent Ocean ulikuwa unahangaika aidha kwamba mteja umeshamletea mzigo wake mpaka hapa, hakulipi mwezi wa kwanza, hakulipi mwezi wa pili, at the end unaanza kuuza. Wewe kazi yako ni kuleta mzigo na sio kuuza mizigo ya wateja, si hivyo? Kwa hiyo kama ni hivyo, benki tukaona hii ni fursa kwamba Silent Ocean upate pesa yako kwa muda na mteja naye pia apate mzigo wake kwa muda, auze, aweze kurejesha rejesho lake kwa muda nao pia.
Kwa wakati. Nadhani tustick na wewe mwenyewe Charles, kwa sababu naona na swali la pili linakuhusu.
Okay.
Ni nani alimapproach mwenzie? Ni Silent Ocean ama CRDB Bank?
Kwanza tu labda nikukatishe kwenye hicho. Sisi mahusiano yetu na Silent Ocean hayajaanzia jana au juzi.
Ndio.
Mahusiano yetu ni ya muda mrefu sana. Kwamba mmekuwa mkiwa wateja wetu wa muda mrefu, especially kwenye kila aina ya transaction tunazozifanya baina yetu benki na ninyi tunafanya pamoja. Kwa hiyo kwenye wakati fulani unajikuta Silent Ocean anafika kwetu anasema lo, mbona sisi kwenye hii hapa tuna run out of cash, yani tunajikuta cash yetu inakuwa ni ndogo. Baada ya kuzungumza, kudiscuss kwa undani zaidi, tukagundua kuna kanamna ambako mnapata changamoto kwa wateja wenu. Mteja ameshamletea mizigo, mizigo iko godown, mteja hana hela. Kwa hiyo tunafanyaje? Kwa nini uendelee kuhangaika mteja wetu? Kimahusiano zaidi tukasema hapana. Una list ya wateja wengi sana ambao unawaletea mizigo, sisi hawa wateja tutawasupport ndani ya muda. Kwa hiyo kwa wakati huo unalia huna pesa, haitakuwa hivyo tena. Kwa hiyo hela yako itakuwa inaingia kwenye akaunti yako kwa muda, na pia mteja huyu atakuwa anapata mzigo wako kwa muda na kuuza na kusave, sababu naye pia anauza mizigo, sababu mizigo inayokuja hapa nchini tofauti tofauti. Kwa hiyo inawezekana ni huduma, kuna watu wana mafamasi huko wana manini, kwa hiyo watatoa huduma kwa Watanzania.
Kwani Komboa Loan ni nani ali introduce Komboa Loan na kwa nini Komboa Loan?
Sawa kabisa. Asante kwa swali lako zuri. Komboa Loan baada ya engagement au baada ya mazungumzo tuliyoyafanya, tukarudi sasa nyumbani, tukakaa. Sababu sisi kwetu tuna usemi mmoja sisi tunaoita swaiba, kwamba swaiba lako langu. Baada ya kugundua hivyo wateja wanahangaika kukomboa mizigo yao, tukasema kwa nini tusiite Komboa?
Lako langu.
Kwamba kama komboa tunalipa ile naenda kukomboa mzigo ambao aidha uko stock au uko bandarini haujatoka. Tukaja na jina hilo ambalo tuite Komboa, kwamba tunakomboa mzigo.
Komboa. Komboa.
Kwa hiyo Komboa Loan tunakomboa mzigo ambao uko Silent Ocean. Kwa hiyo hicho ndio tulichokifanya, kwamba jina letu kama jina letu lilitokana na jina lenyewe, kwamba mteja kila akifika, bwana nataka kukomboa mzigo wangu, bwana nataka kukomboa mzigo wangu, nasema tuipe jina. Kwa baada ya kuita mkopo mwingine aina yoyote tuseme Komboa Loan.
Okay, nimekuelewa vizuri sana.
Yeah.
Nadhani swali langu saizi nililete kwa Madam. Madam Branch mwenyewe wa vijana, Madam Esther.
Karibu.
Kabla tujaingia kwenye masuala ya mikopo nini na nini, naomba unijuze vizuri, unipe elimu kidogo ya mikopo. Nipe elimu vizuri mikopo. Ni mtu wa namna gani ana vigezo vya kuchukua mkopo wa CRDB?
Asante sana. Tukizungumzia upande wa mikopo, mikopo ni neno ambalo hata ukimwambia mtoto aliyoko shule anaelewa ni kitu gani. Mikopo ni kitu chochote ambacho mtu anakichukua ambacho si chake. Maanake unatarajiwa kwamba kirudishwe kwa makubaliano maalum. Kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya watu kulalamika kausha damu, mikopo ya mitaani kwamba inaumiza, lakini watu wanasahau kwamba wakati anachukua hakumshirikisha mtu na alienda pale kwa mahitaji yake mwenyewe akafanya zile agreement na yule mtu ambaye alikuwa akichukua hizo pesa. Changamoto kubwa ambayo tunaipata katika jamii yetu ni kwamba watu elimu ya mikopo hawana, na watu wanakimbia sana mabenki wakijua sio sehemu rafiki. Ndio maana unakuta wanakimbilia mtaani kuchukua mikopo hiyo ambayo wanahisi atapewa baadaye atarudisha, lakini anajua kabisa kwamba nikichukua mtaani naweza nikamzungusha kwa sababu vile anavyoona yeye. Na mwingine anafikiria kwamba benki nikienda taratibu ni nyingi mno kiasi kwamba siwezi kupata mkopo. Na kuna mwingine anasema mikopo benki ya watu fulani. Kwa hiyo unakuta jamii ya kwetu ya Kitanzania imejijengea hiyo hali ya kwamba mikopo ni ya watu fulani. Lakini mikopo kwa upande wa mabenki tunatoa mikopo kwa kila mtu ambaye anafanya biashara halali, kwa wafanyakazi, kwa kila segment sisi kwetu tunaona hapa tunaweza kupawezesha na hapa. Na ndio maana mara nyingi sisi kazi yetu ni kuzunguka kuangalia fursa zilizopo na jamii inapata changamoto gani na ni sehemu gani. Kwa hiyo unakuta mikopo yetu kama CRDB ukiangalia mingi imefuata mahitaji ya jamii. Ndio kama ukiona Komboa Loan ambayo imezungumziwa na msemaji mwenzangu, yenyewe imekuja kwa ajili ya purpose fulani, lakini haimaanishi kwamba CRDB inatoa Komboa peke yake.
Kwa mikopo inategemeana na jamii inahitaji nini kwa wakati huo. Ndio maana unakuta kuna mikopo ya kilimo, kuna mikopo ya wanaouza tu na kununua, kuna wale wanaonunua tu stoko na kuhifadhi, kuna mwingine kazi yake ni kuagiza tu na kuuza. Sasa elimu haijawafikia watu hiyo ya kujua mikopo ni nini. Kwa kwenda benki na kujua kwamba anaweza kupata mkopo gani, watu wengi wanaogopa. Kwa mimi ningeshauri watu watembee kwanza kwenye benki hizi kubwa, especially CRDB. Wakija CRDB, mikopo tunatoa ya aina zote na makundi yote. CRDB inaanza na Mtanzania anapozaliwa tu. Yaani ukizaliwa tunakupa JJ account mpaka unapofariki.
Okay.
Yaani Mwenyezi Mungu anapokuchukua sisi ndo tunasema inshallah na sisi tunaishia hapo. Lakini tangu unazaliwa mpaka unazeeka, ukizaliwa kuna mikopo ya elimu tunapatia, kuna mikopo ya wafanyabiashara, kuna mikopo ya wafanyakazi, kuna mikopo ya pensioners. Kwa weza mtu amestaafu asiseme mimi sikopi, au mimi ni mfanyabiashara, mimi nitakopa mtaani kwa kausha damu. CRDB inatoa mikopo ya aina zote kwa watu wote. Isipokuwa changamoto, mtu anashindwa kusema kwamba aina yangu ya biashara, je, benki watanipatia? Au anaenda mtaani ambako anachukua mkopo kwa muda mfupi, alafu kule anadaiwa riba kubwa. Kwa mfanyabiashara yoyote, na asilimia kubwa ya wafanyabiashara haraka yao ni pesa. Yaani yeye apate pesa kwanza. Kwa hiyo unakuta kuna vitu haangalii baadaye impact yake ni nini.
Yeah. Yes.
Kwa anapokuwa anataka pesa za haraka, matokeo yake ndio inakuja kausha damu. Kausha damu kweli atakupa pesa kwa wakati unaotaka. Utakuja leo atakupa leo. Watanzania ni watu ambao hawapendi umwambie naomba 1 2 3. Anaona tayari ushamwekea masharti.
Kabisa.
Lakini ni masharti ambayo yapo. Serikali bahati nzuri imetoa vitambulisho vya taifa kumtambulisha kila Mtanzania. Kwamba mimi nikikwambia nipe kitambulisho cha taifa kina shida gani? Ama kitambulisho cha kupigia kura ni kila mtu anacho.
Ni lazima uwe nacho. Yeah, lazima uwe nacho.
Lakini pia tunaenda kwenye nyanja tofauti tofauti. Kwa mikopo sisi tunasema ni wewe uje na swala lako. Ndio maana tumesema swaiba lako langu. Yaani njoo na lako tulitengenezee aina ya mkopo ambao tutatoa. Ndio maana tuna mikopo ya aina nyingi sana, sio kwamba sisi tulikaa tukaiona, ni kwa sababu wafanyabiashara watu tofauti tofauti anakuambia na idea hii, na sisi tunasema hii ni nzuri na sisi tutakuwezesha. Kwa mikopo tunayo ya aina nyingi, na mpaka sasa hivi unaona tumekuja na Komboa, na bahati nzuri sana tukiendelea na Silent Ocean tunaweza tukaja na aina nyingine ya mkopo. Sasa hivi tunakomboa, tunaweza tukaja na aina nyingine ya kwamba agiza mzigo na Silent Ocean. Pesa tukalipa, tukaagiza na tukakomboa. Kwa kazi yako wewe ni kupeleka tu hela pa Silent Ocean, mzigo ukija tunakumalizia na hiyo komboa, unaenda unauza maelezo yako, tunapunguza stress.
Okay.
Yeah.
Media department especially hapa Silent Ocean ni watu ambao tunadili na mteja popote alipo, mkoani, nje ya nchi. Kwa hiyo tunadili na wateja kwa haraka sana.
Ndio.
Na mimi ni moja kati ya watu ambao nimepokea message nyingi sana za wateja wakizungumzia mkopo wa CRDB kwamba una vigezo vingi sana na masharti mengi sana.
Ndio.
Labda kumsaidia huyu mteja ambaye anatusikiliza saizi, anatakiwa awe na vigezo vipi ili apate huu mkopo wa Komboa Loan?
Vigezo vinategemeana na unahitaji nini. Kwamba CRDB na vigezo vingi ni ile ya hebu sikiliza wanasemaje. Umeelewa?
Ndio.
Ni ile mimi nimekwambia, unajua communication ina shida sana. Kitu nitakachokuambia mimi sasa hivi hakiwezi kuifikia jamii kwa ile sauti niliyokuambia. Naweza nikakwambia tu neno karibu, lakini mtu wa mwisho asipate lile neno karibu, akapata tu ondoka. Yaani kuna mtu hapo katikati ataenda atalipindua lile neno. Mimi nimesema karibu kwa mtu wa kwanza, lakini mtu wa mwisho kuja kumfikia atasema wamesema ondoka. Vivyo hivyo taarifa zinazofikia watu kuhusiana na CRDB. Yaani inawezekana mtu huyu alikuwa na vitu vyake ambavyo anavifanya, akaambiwa 1 2 3 na hakutaka kuleta, akawa ameboreka. Kwa sababu mimi nikikuandikia vitu ni vile ambavyo viko kwenye biashara yako.
Ndio.
Hakuna kitu nitakuandikia biashara yako haina. Kwa kama biashara yako tayari umeitengeneza ina kila kitu, utakuja kuchukua, lakini inategemea ni mkopo aina gani. Kuna mikopo ambayo vigezo vyake ni vidogo sana kama Komboa. Komboa loan vigezo hakuna, ni kama hakuna. Huhitaji kuweka dhamana, huhitaji chochote. Unatuletea tu zile document. Sisi tunatoa kwa haraka sana. Sasa mtu kama hivyo hajawahi kusikia hata hiyo Komboa. Anajua tu ile mikopo mingine ambayo labda alikuwa anaomba, anataka kujenga, hata eneo la kujenga hana. Akaambiwa leta hiyo hati la hiyo eneo, akatoka na hiyo akadhani ni Komboa. Kwa kama nilivyozungumza mwanzoni, CRDB ina mikopo ya aina tofauti tofauti kutokana na uhitaji wa kila mtu. Kwa upande wa Komboa ni rahisi sana, na mkopo anapata ndani ya muda mfupi, kwa sababu lengo la hiyo Komboa ni kuharakisha upatikanaji wa ule mzigo usipate storage charges, yani kutoa ule mzigo ili naye apate afueni, kupunguza zile stress za bandarini kwamba mtu anafuatilia sina hela ya kutolea mzigo.
Mzigo, yes, ndio.
Vigezo hakuna kabisa, ni vidogo ambavyo hata mfanyabiashara kumwambia sasa hivi anakupatia na unaendelea unampatia pesa.
Mimi nikae upande wa huyu mteja wangu kwa sababu ni mtu ambaye ananifanya niwe mjini na hapa nizungumze. Naomba exactly vigezo kwamba uwe na fomu ya nini ya nini ya nini ya nini, na ukienda CRDB unakutana na mtu mara moja unamwambia nimekuja kufuata nini, akapata huduma ya haraka, kwa sababu mizigo inashuka kila siku na watu sometimes kweli wanakosa pesa, wanahitaji pesa ya haraka ili wapate mzigo waingize dukani. Hebu nipe vigezo.
Labda Esther nizungumzie hiyo.
Yes, nisaidie. Ndio.
Asante kwa swali zuri. Kwa mteja ambaye anahitaji mkopo wa Komboa, labda nianzie mbali kidogo alafu nije nikulete pale.
Yes. Okay.
Nafikiri Esther ameelezea uzuri sana mikopo yetu ambayo tunaitoa, lakini licha tu ya kutoa mkopo, sisi yani tunatoa pia hata elimu ya mikopo.
Yes.
Kwa hiyo utoaji wa elimu yetu ya mikopo kwamba tunapokutana na mteja wa aina yoyote yule, tuna study biashara yake.
Okay.
Kwamba huyu mtu bwana anauza nguo. Anauza nguo, ili kusudi uuze nguo inatakiwa uwe na nini na nini. Tutakupa bwana uwe na leseni, uwe na tax clearance, uwe na mlipaji kodi, uwe na unapitisha hela zako benki, yani uwe formal, yani uwe usajiliwe kwenye kila, kama ni halmashauri upate leseni kila sehemu yoyote ile. Kwa hiyo kwa namna hiyo sisi badala tu ya kutoa mkopo, sababu tunapokutana watu tofauti tofauti, kuna mtu mwingine anakuja tu, mimi naomba mkopo wa biashara. Ukimuuliza vipi, una biashara gani ndugu yangu? Mimi bwana nauza mahindi, natoa mahindi Mbeya naleta huko. Ehe, una leseni? Leseni sina. Unapitisha hela yako benki? Mimi hata akaunti sina. Kwa hiyo kuanzia pale kama benki tutakushauri kwanza kwamba unavyofanya biashara ambayo haiko formal, yani biashara haijasajiliwa, hiyo sio biashara. Unapokuja kwangu kuniambia una biashara, njoo na leseni ya biashara hii hapa nione. Una biashara, njoo na hata na tini nione kwamba TRA wanakufahamu. Kwa hiyo elimu ndogo ndogo ambayo tunaitoa inatusaidia sana sisi kwa tunapata wateja ambao ni wazuri zaidi. Kwa hiyo nikirudi kwenye swali lako kwamba mteja huyu anatakiwa awe na nini? Kwamba amekuja kwako sasa na kusumbua, oh bwana mimi na mzigo kwako, nahitaji niutoe bwana, nahitaji mkopo wa CRDB. Kitu cha kwanza ambacho tunakifanya sisi kwamba tuipate kwanza hiyo invoice kutoka kwenu. Kwamba sababu kujua kwamba anadaiwa na Silent Ocean, lazima Silent Ocean nao ameshampa kitu. Bwana wewe tunakudai kiasi fulani.
Kweli. Yes.
Tutaipata ile kutoka kwako. Kutoka kwake atatuletea, lakini pia tutaiconfirm kwenu kama ni genuine. Sometimes sasa hivi makanjanja ni mengi mtaani. Kwamba anaweza kukwambia naleta na Silent Ocean, kumbe na kadude amekatengeneza pembeni pembeni ambako yeye anafahamu.
Kweli kweli. Kweli.
Kwa hiyo tutaiconfirm kwako kwamba hii invoice ni ya kweli. Wewe utaniambia kweli ni ya kweli. Ukishaniambia kwamba ni ya kweli, mimi ni nani nisiendelee na process nzima ya mkopo.
Okay.
Kwamba vingine sasa vitakuwa ni vya kawaida. Kwamba nimeshasema kwamba huyu ni mfanyabiashara. Ataniletea leseni, ataniletea tini yake ya biashara, ataniletea tax clearance kwamba kuonesha hesabu zake na TRA zimekamilika vizuri. Ataniletea bank statement kama ana benki zingine. Sometimes kuna wateja wengine wanajikuta ana benki na benki tofauti tofauti. Ili kusudi tu nijue kwamba huyu mteja anapokuja kuomba, kwa mfano amempa invoice ya milioni 10 labda tuseme. Je, hela yake anayoipata kwenye hiyo biashara inatosheleza hiyo milioni 10? Nisije nikampa mtu mkopo wa milioni 10, kumbe anaweza kulipa milioni 2.
Mkaanza kutafutana.
Hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tutaianalyze biashara yake kwa undani zaidi kuepuka hizo nenda rudi za hapa na pale kwenye malipo. Kwa hiyo sisi tukishapokea kila kitu kutoka kwa mteja, ndani ya siku 3 huyo mteja anakuwa ameshapata hela. Kwa utakachokifanya, pesa itaingia kwenye akaunti ya mteja, tutamlipa Silent Ocean moja kwa moja, then ataenda achukue mzigo wake kwa raha mstarehe.
Nipe elimu kidogo hapo hapo kwenye swala la kudili na mteja. Huyu mteja anachukua hela ya kukomboa mzigo ama hela ya kuzungushia biashara yake? Kuna vitu viwili hapa tunaviongelea. Kuna yule mteja anakuja kwamba nina shida ya kukomboa mzigo pale godown, anahitaji kiasi fulani. Lakini kuna mteja mwingine anataka aongeze pesa kwenye mtaji wake ama anahitaji mtaji kabisa.
Okay.
Kuna vitu mnaangalia kama yes.
Hawa ni watu wawili tofauti. Kwa mahitaji mawili tofauti. Kwamba anapokuja kukomboa, anahitaji mkopo kwa ajili ya kukomboa mzigo ambao uko Silent Ocean. Sisi hiyo pesa tunayompa ni kwa ajili tu ya kukomboa ule mzigo.
Aha.
Kama Silent Ocean anamdai milioni 50, sisi kama benki tutalipa Silent Ocean milioni 50 ili kusudi apate ule mzigo.
Kwa hiyo ndio umesema mnauliza kwamba huyu mtu mnamdai.
Tunauliza kwanza kwamba kweli mnamdai, tunamdai kweli, hii invoice iko sahihi. Kisha sema iko sahihi, sisi tunafanya utaratibu wetu wa ndani, basi tunamlipa Silent Ocean, anapata hela yake ndani ya muda. Lakini kwa yule sasa ambaye anakuja kuhitaji mkopo mwingine tofauti na Silent Ocean, vigezo vingine pia vitafuata. Inategemeana na biashara ya namna gani. Kuna mwingine ana kiwanda, kuna mwingine ana hospitali, kuna mwingine ana shule, Kuna mwingine ana duka tu la kila siku, kuna mwingine mama ntilie, kuna mwingine ana kilimo biashara.
Mm.
Kwa hiyo kulingana na sekta tofauti tofauti ambazo mteja anadili nazo, sisi tunahudumia.
Mm.
Hakuna sekta ambayo hatudili nayo hata moja kwa upande wa Tanzania. Kwa hiyo kwa namna hiyo, kwa mfano nitolee tu mfano mdogo.
Mm.
Mteja labda yeye ni supplier. Nikisema supplier labda kwa Kiswahili mzabuni.
Mzabuni.
Anadili na matenda ya serikali, watu binafsi, I mean makampuni binafsi, kwamba sisi kama sisi tuna mikopo yao ambayo tumeitenga kwa ajili yao, na ile mikopo ni ya haraka zaidi pia, kwamba kwa wazabuni kama wazabuni, kwamba kwa mfano mtu labda yeye anadili tuna Muhimbili National Hospital, nimetolea mfano, au anadili na kampuni au taasisi fulani ya serikali, kwamba amepewa tenda au amepewa LPO, kwamba bwana wewe nitakiwa tu supply labda madawati.
Ndio. Aha. Mm.
Kama ni Muhimbili kwa mfano, labda wana madawati ya kukalia au ni viti au viti. Sisi tutakachokihitaji kwamba kwa huyu mteja aje kwetu, kisha fika kwetu atatupa ili kusudi aifanye ile kazi anahitaji kiasi gani. Kwa mfano amepewa LPO ya milioni 50, ili kusudi kazi ifanyike anahitaji milioni 20 tu milioni 30. Kwa hiyo tutamhitaji huyu aende kwa supplier. Nikisema supplier ni yule ambaye anauza madawati, ambaye sio yeye.
Mm.
Sababu yeye amepewa LPO ili kusudi alete madawati, lakini yeye lazima atafuta anayeuza nini?
Ndio.
Madawati.
Madawati, yes.
Anayeuza madawati atampa invoice. Bwana, kwa madawati 20 uliopewa, kwa madawati 20 uliopewa ni milioni labda tuseme 20 au 30. Ataileta kwetu, tutafanya analysis ya ndani, basi tutampa hiyo hela, tutamlipa mwenye madawati alomuuzia, then madawati ataenda sehemu husika, basi tusubiri hiyo sehemu husika kisha lipa, na sisi pia tumelipa.
Mm.
Kwa hiyo network ambayo tunaifanya kama benki, kwa hiyo tumesha cover almost kila engo ya biashara ya mtu, kwamba hakuna biashara ambayo hatumsave, labda tu hiyo ni biashara ambayo sio biashara.
Mm. Okay. Okay.
Yeah.
Labda uniambie haraka haraka hapo faida za mteja wetu sisi kuchukua huu mkopo wa Komboa Loan.
Kitu cha kwanza kikubwa, atachukua mzigo wake Silent Ocean kwa muda, kwamba alitakiwa kahangaike mtaani kwenda kutafuta hela siku 5, siku 10, 20.
Okay.
Sisi kwetu ndani ya siku 3. Yaani ndani ya siku 3 ule mkopo ameshaupata.
Anakuwa amepata.
Kitu kingine cha pili, kwamba atapata mkopo ambao ni rahisi zaidi na wa masharti nafuu, kwamba tunampa flexibility au tunampa uwezo wa kulipa mpaka miezi 6. Kwamba miezi 6, kwamba mtu amechukua milioni 2 kwa miezi 6, ina maana kwamba ukigawa milioni 2 kwa miezi 6 ukijumlisha na kariba ambako ni kadogo tumekaweka kwenye ule mkopo, almost hata milioni 2 na laki 2 haifiki.
Yes.
Kwa hiyo unajikuta mteja analipa mkopo wake vizuri na kwa masharti nafuu.
Okay. Mm.
Kitu cha tatu, sisi kama benki, kweli kuna watu wanafanya biashara mtaani kwamba wanakopesha nao, tunaita kuna majina mengi huko mtaani, mikopo ya moto, mikopo umiza, majina tofauti tofauti.
Mm.
Lakini kama mfanyabiashara hataki kwenda kwenye hiyo mikopo ambayo ina mariba makubwa na masharti magumu, sometimes udhalilishaji mtaani, mara mtu anauziwa vitu vyake vya ndani.
Pigwa mnada nini?
Lakini kama benki sisi tunataka wateja wetu wafanye biashara wakiwa wametulia, hawana stress kuhusiana na mtu anayemdai. Sisi tunafanya analysis ya ndani na kukushauri kwamba kutokana na biashara yako unayoifanya, tukikupa huu mkopo utaulipa bila ya mimi kuja kesho na kudai. Na ndio maana ukiangalia toka tumeanza hii biashara hatujapata changamoto na wateja wetu.
Okay. Kweli?
Hatujapata changamoto.
Basi naomba hili swali la saizi nilielekeze kwa Madam Esther, kwa sababu yeye ndo madam in charge wanasema. Kwa mfano tumepata sasa changamoto ya mteja ameshindwa kulipa, anawajibishwa vipi? Ni kitu muhimu sana watu kufahamu.
Asante. Kwa mteja ambaye anashindwa kulipa, taratibu ziko nyingi sana, kwa sababu kama alivyozungumza mwenzangu hapa kaka Charles, mteja mpaka unamuengage, unamuassess, maana yake vitu viko vingi.
Mm. Ndio.
Tunavyokuwa tunaomba zile nyaraka, tunataka kujua kwamba hii biashara kweli ni halali. Kuna mwingine anaweza kaagiza Silent Ocean lakini asiwe na biashara.
Mm.
Umeelewa? Kwa tunavyokuwa tunatembelea dukani, tunajua kabisa kwamba huyu mtu anafanya biashara hii na tumeassess kama pale Charles alivyosema mtu anachukua milioni 10 lakini kumbe uwezo ni wa milioni 2. Vile vitu vyote tunakuwa tumevifanya kwa mteja. Sasa CRDB kama CRDB huwa haifanyi kama mtaani wanavyofanya, eti mtu ameshindwa kulipa siku 2, kesho umeenda kufunga duka, umeenda kuchukua mali zake, unataka akulipe kwa haraka haraka.
Mm. Mm.
Hapana.
Mm.
Lazima ujue kwa nini amekwama.
Ameshindwa ya kweli.
Yaani hayo mazungumzo yapo.
ambao tutarudi hata silent kwa sababu anamfahamu.
Kweli.
Atasema kwamba huyu sio kawaida yake na huyu yuko vizuri. Lakini hata wakati tunamwangalia biashara yake ilikuwa vizuri. Changamoto zipo, chochote kinaweza kutokea. Lakini mazungumzo na benki yapo ya kumpa fursa tena. Kwa lazima anapewa chance tena ya kuassess, kuangalia. Ndio maana unakuta kuna mwingine anakuambia labda rejesho lilikuwa milioni 10, lakini kutokana na biashara ipo sasa hivi naomba labda nilipe kiasi fulani. Benki tunasema tunakusikiliza, hatumaanishi tu kwa maneno. Yaani tunamaanisha kwamba tunakusikiliza. Ndio maana husikii benki ikifanya minada sana. Sio kwa sababu kwamba hakuna wateja ambao wameshindwa kulipa. Ni kwa sababu tunawaengage sana kuhakikisha kwamba huyu mwanzoni alikuwa ni wa kwetu. Kama tumesema swaiba lako langu, kwa nini ikifika wakati umekwama tuone ni lako peke yako? Kwa hizo engagement tunazifanya kwa muda sana, lakini pia kuna zile stages ambazo tunaanza na wewe. Umeanza mwanzo, ushirikiano tu. Unajua kuna mwingine akikwama hataki kuona benki ni watu wake wa karibu, hataki hata ukanyage dukani.
Yeah.
Na hiyo tabia wanao watu wengi sana. Akikuona dukani kwake wakati anakopa, anataka hata majirani wajue whatever.
Ana assume the worst.
Yaani majirani hata wakikuona unapiga piga picha duka lake, unamtembelea, yeye hana shida. Lakini akishaanza kukwama ndio pale anapohisi unamdhalilisha. Kwa mtu mtafutaji mimi sioni kama hilo ni tatizo. Kwa sababu yeye ndo anatakiwa aniwahi mimi, aniambie nimepata changamoto.
Yeah.
Na tuna wateja wengi wa staili hiyo. Akikwama anakuambia mwezi huu sitaweza, lakini nitapambana mwezi ujao nitalipa. Au rejesho hili ni kubwa sana. Naomba kutokana na cash flow yangu, yani mzunguko wangu wa pesa ulivyo sasa hivi, lipungue kidogo, hili naweza. Yaani mpaka tunafikia hatua ya kumsumbua mteja, maana yake yeye mwenyewe ametaka. Yaani hajataka kabisa kushirikiana na benki, anakuwa anakimbia, sasa inabidi muengage vitu vingine. Lakini kama ana ushirikiano tutaenda naye mpaka dakika mwisho. Ndio maana kuna baadhi ya wateja tunao walishafeli kabisa kwenye biashara, lakini unakuta mikopo wanalipa watu wengine. Yaani tumechakata, tumempunguzia, tumempunguzia mpaka inafika muda sasa familia inasema ngoja tulipe. Yaani wanaona kabisa kwamba benki imembeba sasa na sisi ni wakati wa kumbeba ndugu yetu.
Kweli.
Kwa mimi niwahakikishie watu kwamba mikopo wanaochukua ni salama, sio kama kausha damu kwamba amekwama tunaenda tu kushika mizigo yao ama kufanya nini. Lazima tukae mezani tuzungumze. Amekwamia wapi? Anadhani tukimsaidia wapi inaweza ikamuinua. Ndio maana kuna wateja ambao walishakwama wakasizi kabisa kwenye biashara, lakini wakarudi na benki akasema kabisa nilikwama, lakini tunawapa tena mitaji. Anakuambia baba, mimi nilikuwa na hiki. Kwa mfano wale wanauza vipodozi wanajua wao biashara wanavyofanya. Yaani biashara zao wanazijua na wengi mnawaletea mizigo.
Ndio.
Sasa wale vipodozi, kuna vipodozi ambavyo haviruhusiwi.
Ah, okay.
Si ndio?
Ndio, ndio. Yeah.
Lakini vinaweza vikaharibu biashara nzima kwa sababu tu ya kitu kidogo tu kimoja ambacho labda serikali itakukuta nacho. Sasa vile vitu huvikuti ukienda pale kwenye kutembelea, na atakwambia sina. Lakini ikitokea bado yule mtu hajakwama kwenye biashara, ni tatizo tu limetokea, lazima mrudi mezani ujue unamsaidiaje. Kwa mfano moto ukatokea, japo tunakata bima.
Yes.
Umeelewa? Kitu kingine wateja ambacho hawajui ni bima.
Yeah.
Lakini ukipita hapa Kariakoo unakuta watu bima, yani kama vile anahisi ile bima unavyomwambia ni milioni, huu mzigo una milioni 100. Anajua labda ile bima ndo analipa milioni 100, kumbe ni hela ndogo sana anayolipa kuhakikisha yeye analala salama nyumbani.
Kabisa.
Kwa sisi kama CRDB hatunaga uharaka ule wa kumharasi mtu, ila tunapenda engagement, maongezi. Aseme amekwama wapi ili na sisi tunamuinua wapi. Lengo letu ni kuona wateja wanaendelea. Kwa lugha nyingine mimi waga na watania wateja nasema sisi kama CRDB ni kama waganga wa kienyeji. Unaweza ukaniuliza mimi kama manager una nini? Nina nini? Mteja namnufaisha, naanza naye anakopa milioni 2 mpaka anakuja kuchukua billions, mimi ananiacha pale pale aliponikuta. Hilo ndo lengo la benki, kukufanya wewe usonge mbele.
Okay.
Unavyosonga mbele wewe utaniletea mwingine, na mimi ndo kuishi kwangu.
Kweli.
Benki inaendelea kukua, kuwafikia na wengine zaidi kupitia wewe uliyefaidika. Kwa kuhusu mikopo, sisi tuna utaratibu, na ndio maana wakati wa COVID hatukufanya chochote kwenye biashara za watu.
Okay.
Kipindi kile cha mpito tulisimamisha kabisa.
Ilikuwa ni mbaya sana kwa wafanyabiashara ile.
Wafanyabiashara wengi tuliwasimamishia. Kwa walivyorudi kuwa kwenye hali nzuri, ile mikopo iliendelea.
Yes. Basi hapa ndo napata maana halisi ya swaiba, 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 mnasema swaiba
Labda cha kuongezea pale, yeah. Nikisema swaibu anasema langu lako.
langu lako.
Yeah.
Ah, okay.
Nilitaka tu kuongezea pale, amegusia swala la COVID. Of course COVID ilikata kila sehemu, kwamba mashule yalifungwa. Kuna watu walikuwa wanadili na utalii, utalii pia ulifungwa. Kuna watu walikuwa wanasafiri, kuna baadhi ya nchi wali undergo lockdown kabisa. Lakini kama benki, sababu kila sekta sisi tunaikopesha.
Okay.
Licha ya kukopesha, yani tuna product tofauti tofauti. Lakini tulikaa nao, tukasikiliza, tukatulia kwanza. Bwana, sasa hivi mimi sina kazi. Sasa hivi biashara haiendi. Mimi nilikuwa naleta watalii, sasa hivi watalii hawafanyi kazi. Kwa hiyo tulisimamisha mikopo pale pale. Tukasubiria.
Tukasubiria, muda umefika, basi biashara baada ya kuja kufunguka, biashara watu wameanza kulipa mpaka sasa hivi ya safe.
Wow.
Biashara zinaendelea na sisi tunaendelea. Kwa hiyo sisi tunaposema kwamba tuko tunamsikiliza mteja, sio kwamba ni maneno. Tunamsikiliza kweli kweli.
Nilichofurahi ni kwamba mpaka sasa hivi hamjakutana na mtu ambaye ameshindwa kulipa mkopo. Sasa kwa sababu tulizungumzia vigezo na masharti ambavyo vinaweza vikawajibishwa kwa huyu ambaye ameshindwa kulipa, tuzungumzie pia favor. Kuna favor yoyote anaipata baada ya kupata hii Komboa Loan?
Fedha zipo kwa sababu hata ile Komboa Loan yenyewe ina bima. Kwa lolote likitokea ule mkopo utafutwa na bima, sio yeye.
Mhm.
Lakini pili, yule tayari ni mteja wetu.
Mm.
Ana fursa nyingi ambazo labda hakuwa karibu na benki, lakini kupitia Komboa imemweka labda karibu na CRDB.
Ndio, ndio.
Inawezekana alikuwa anajua tu CRDB ndio hivyo, anaona changamoto za kuingia benki, lakini labda Silent imemleta karibu kupitia Komboa, kwamba sasa hivi Komboa kupitia Silent imemwambia anaenda CRDB, akaja akawa na shida tu ya Komboa, lakini kumbe anajibana kibiashara kutokana na mtaji alionao, kwamba yeye amefocus tu na kile alichonacho, anaagiza mzigo labda container yenyewe anaunga na mwenzie.
Mm.
Lakini kumbe akikaa na sisi tutamwambia una uwezo wa kuleta container yako, kwa sababu vigezo vingine ni 1 2 3.
Mm.
Kwa huku anakomboa, huku akachukua mkopo mkubwa wa kibiashara. Kwa akawa anaagiza na Silent Ocean bidhaa nyingi, na mwisho wa siku akajikuta sasa na yeye anajitegemea kwa kuagiza container yake mwenyewe na biashara yake ikatanuka zaidi. Lakini kumbe alikuja kwa ajili ya Komboa tu. Lakini fursa bado ziko nyingi sana ambazo atazipata ambazo sisi tunazitoa. Lakini kuna bima ya biashara kwa wafanyakazi, kwake mwenyewe, bima ya majengo. Lakini pia anavyokuwa anashiriki na CRDB, kuna bima nyingine ambayo sisi huwa hatoi chochote. Lakini kwa kuwa mteja tu wa CRDB, likitokea japo hatuliombei janga labda la huyo mteja ametokea amefariki, ana bima ambayo tunamlipa kama rambirambi.
Ah.
Yaani ile hatoi shilingi, kuwa tu na akaunti na CRDB,
Aha.
Mkono wa pole.
Ah, okay.
mkono wa pole tunauita. Kwa hiyo hicho na pia watu wengi hawajui. Kwa hiyo unakuta tatizo limetokea, watu hawatoi taarifa benki kwamba huyu alikuwa ni mteja wenu, kuna kiasi chake. Kwa pia tungeomba wateja wanatoa taarifa pale ambapo wanahisi wapendwa wao waliotwaliwa walikuwa ni wateja wa CRDB. Kwa hata kwa mfanyabiashara asiwaze kwamba mimi nikisimamia biashara nikiteteleka sijui nitafanyaje. CRDB iko pale kwa ajili ya kuwa support, kwa ajili ya kuhakikisha wanasimama kwenye biashara, kwa sababu tunaposema swaiba lako langu, unavyosimama wewe kwenye biashara na mimi nasimama kama CRDB.
Kweli kweli.
Yeah.
Ni kama wateja wa Silent Ocean, bila wao usingeniona mimi hapa.
Yeah.
Kabisa.
Labda tu cha kuongezea pale kwamba huyu mteja anafaidika nini na Silent Ocean.
Yeah.
Mikopo mingi iliyo mingi ilikuwa imedesainiwa kwamba ili kusudi ukope lazima uwe na dhamana. Lakini kadiri wakati unavyozidi kwenda mbele, inawezekana dhamana isiwe kitu tena. Mkopo wa Silent Ocean au wa Komboa, huyu mteja hatoi dhamana aina yoyote ile. Ni yeye na biashara yake na invoice yake kutoka Silent Ocean. Kwa hiyo benki ikupe nini? Kwamba unapata mkopo ambao hauna dhamana. Kwamba hiyo ni faida ya kwanza. Faida nyingine, sisi bwana tunampa hata elimu pia ya mikopo. Sababu kwa uzoefu wa huu mwaka mzima, leo tunaenda mwaka sasa hivi. Uzoefu wa huu mwaka mpaka sasa hivi tumeshakutana wateja tofauti tofauti. Wengine ni wageni kabisa, hajawahi kukopa, nakwambia mimi sijawahi kukopa kabisa. Utakaa naye unamwelekeza, bwana, faida ya kukopa ni 1 2 3. Kwamba hii hela ambayo mimi nakukopesha ulikuwa na hela nyingine ambayo wewe ulikuwa umeiandaa kwa ajili ya nini? Ya kumlipa Silent Ocean. Hii hela ambayo ulitakiwa kumlipa Silent Ocean, agiza mzigo mwingine. Ukija ule mzigo mimi nitakukomboa. Kwa hiyo unajikuta mzunguko wa biashara wa hawa wateja umebadilika kabisa totally. Ndio maana nakwambia toka tuanze hii biashara, wateja wengi wanasema hii ni product ambayo walikuwa wameisubiria kwa hamu.
Okay.
Yeah.
Mimi nadhani nikwambie tu kitu kimoja. Kwa nini hautumii Silent Ocean? Kwa nini hautumii CRDB? Nadhani kuna umuhimu wa wewe kutengeneza akaunti yako ya CRDB sasa, na kuna umuhimu pia wewe wa kusafirisha mizigo yako na Silent Ocean pamoja na Kilimanjaro Star Cargo kwa pale Dubai. Tutaendelea kidogo tunywe hata maji, alafu tutarudi kurejea kumaliza maongezi mafupi ambayo yamebakia. Niko na Madam Esther, lakini niko na Mr. Charles, CRDB Bank pamoja na Silent Ocean. Tunarudi.
Hapa mpaka kileleni. Silent Ocean, Simba wa Bahari.
Naam, tumerudi hewani Simba wa Bahari Podcast. Niko na CRDB Bank, the bank that listen, benki inayomsikiliza mteja, na wateja wanaosikilizwa hapa ni wa Silent Ocean pamoja na Kilimanjaro Star Cargo. Madam Esther, nina swali ambalo lazima nikuulize, nimeona huwezi kutoka.
Karibu.
Ongezeko kubwa sana saizi la wafanyabiashara, wamekuwa wengi sana. Na wimbi pia la ukopaji limeongezeka, sio?
Kabisa.
Unahisi kwa nini watu wanategemea sana mikopo?
Kwa upande wa mfanyabiashara kukopa ni kingine ni elimu ya mtaani, lakini pia kama ulivyosema ongezeko kubwa la wafanyabiashara ni mitaji. Na mtu anaona ili akuze mtaji ni lazima atumie kile kitu ambacho labda si chake kwa kuangalia kwamba biashara ina uhitaji. Na mara nyingi mtu anayekopa tayari ameshaangalia uhitaji wa biashara kwamba nina 2 lakini wateja wangu wanataka 6. Ili niweze kutimiza ile 6 ambayo tunaita demand. Sasa unakuta demand ni kubwa alafu supply ni ndogo. Kwa mtu anaamua kutafuta sasa nifanyeje? Na tumesema kila kisicho chako ni mkopo. Kwa ukisema unaazima hata kwa mtu tayari ni mkopo. Kwa watu wanakopa ili kukizi yale mahitaji ya wateja wao. Kwa mfano kama wafanyabiashara wamekuwa wengi sana sasa hivi, lakini mitaji ipo kwa ajili ya mabenki, yameanzishwa kwa ajili yao. Kwa wanavyoenda kutafuta mitaji ni kwa sababu wanahisi kwamba, au wengine tayari wameshapitia hizo changamoto za kwamba nina mizigo lakini haitoshelezi ile ya wateja wangu. Lakini pia mtu mwingine anaweza kaanza na kitu kidogo sana, kwa sababu tunasema lazima mfanyabiashara yoyote yule awe na mindset ya kufikiria vitu vikubwa zaidi, yani asiwaze tu kuwa hapa. Na ili ufikirie vitu vikubwa zaidi lazima uje associate na hizi financial institution. Yani lazima uje CRDB tuongee na wewe. Na ndio maana hata CRDB tuna majukwaa mengi sana ya kuongea na wafanyabiashara kategori tofauti tofauti. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunaita kategori hii labda kina mama wanaojishughulisha na biashara hii tuongee nao ili ajue biashara yake kama ina uhitaji wa kukopa. Kuna mwingine anakopa kwa sababu ana nyumba ya kukopea. Na sisi hatukopeshi nyumba, tunakopesha biashara. Hicho ni kitu ambacho watu hawakielewi. Kuna mwingine anakopesheka lakini kwa sababu hana nyumba anaogopa hata kusogea benki. Anahisi mikopo ni nyumba. Nyumba ni dhamana tu ya kukulindia wewe pale kwamba mimi nitalipa. Ile ni kama commitment tu kwamba naweka hata nyumba yangu kwa sababu nina uhakika wa kupambana na kulipa. Sio kwamba naweka nyumba nipe hela kama vile unatuuzia nyumba, hapana. Sisi hatununui nyumba za wateja. Sisi ni dhamana tu kwamba shika hiki lakini nitarudi, si ndio?
Kweli.
Kwa hiyo unakuta watu wengi fursa za kukopeshwa wanazo lakini wamejificha huko mtaani. Ndio maana unakuta wengi wanakimbilia kwenye kausha damu kwa sababu wanajua kule hataambiwa leta hiki, leta hiki, leta hiki. Lakini mwisho wa siku anajikuta anaingia hasara. Kwa hiyo ndio maana sisi tunatoa elimu kwanza kwa huyo mfanyabiashara. Ajue biashara yake inazalishaje. Kuna mtu anakufuata anataka kukopa, lakini ukimuuliza kwa siku anauza shilingi ngapi ama kwa mwezi tu, hajui. Na anaweza kaa kiasi anachotumia kwa matumizi yake binafsi ni kikubwa kuliko hata ule mtaji. Kwa hiyo tunaanzia hapo kwamba aangalie biashara. Ndio maana ukiangalia, sorry to say that, lakini naomba nitumie tu mfano. Ukiangalia kama Mkinga, hela ya biashara ni ya biashara tu. Yaani haiko kwenye matumizi mengine, hata kama anaumwa, ile hela itatoka kwenye biashara, itatoka sehemu nyingine. Sasa tukifikia hiyo mindset, kila mtu ni mfanyabiashara. Changamoto tu ni kwamba tunatofautiana kuheshimu msingi na mambo mengine. Na kwa sababu hii tunakosa elimu ya uandaaji wa biashara zetu zile tunaita financials. Watu hawajui kabisa. Yaani mtu anaishi ni mradi liende. Si kwa sababu unauza mboga ama kwa sababu unauza vitu vidogo unadhani kwamba huhitaji kuilinda ile biashara. Sasa unakuta mtu anasema biashara yenyewe yakuwa na financial iko wapi? So hii labda za wale wenye mabiashara makubwa. Hapana, anza pale ulipoanzia ili uheshimu ile pesa. Kwa hiyo unakuta tunaanzia kutoa elimu kwa wafanyabiashara ngazi tofauti tofauti na aina za biashara. Kwa mfano kuna mwingine tulishawahi kuita makao makuu pale, walishawahi kuita hawa watu wanaofanya biashara za mitandaoni, online business.
Yeah.
Lakini watu walikuwa hawaelewi. Mwingine anaposti tu, lakini hajui kama ile ni brand anatengeneza ambayo itamsaidia yeye kupata zaidi wateja.
Kweli.
Kwa hiyo waliitwa wakaelimishwa Na wanaletwa watu consultant tofauti tofauti wa kuelimisha jinsi ya kutumia hiyo mitandao ili kuzalishie wewe zaidi kutokana na aina ya biashara yako. Kwa sisi tuna wateja tofauti tofauti ambao tunawapa elimu kwanza ajue anachokifanya. Ukitoka pale utaona kabisa utofauti wa yule mteja, kwa sababu atakuwa anajua kumbe nilikuwa natumia mtaji badala ya faida. Anakula mtaji asijue. Matokeo yake anakimbilia benki kwamba naomba mkopo. Kumbe hata ukimpa mkopo kwa sababu amezoea kula mtaji ataenda atakula, mwisho wa siku atakuja kukusumbua kulipa. Lakini ndio maana tunatangulia elimu, mkopo unafuata. Kwa elimu tunaitoa na ni bure. Changamoto tu tunaoipata hata tukisambaza zile barua, mtu anakuambia utalipa per diem. Yaani nataka nikupe elimu bure, niite consultant bure. Bado ile Watanzania wanadhani wanahitaji kulipwa kwa ajili ya vitu vyao wenyewe. Kwa hiyo tayari unahitajika sana. Tunazungukaga huko, unamwambia kabisa tumeanzisha forum, tunaomba uhudhurie, mtu anamtuma dada wa dukani. Sasa yule dada wa dukani akipata ile elimu lazima tu akufanyie kitu tofauti. Lakini biashara inahitaji usimamizi. Ndio kitu kikubwa ambacho wafanyakazi wameshindwa kukifanya. Na mfanyakazi labda angepata hiyo nanilia kwamba nisimamie biashara yangu ikue. Ndio maana unakuta mtu mwingine biashara ukiona inakuwa, fuatilia, utagundua usimamizi ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini biashara ukiacha mtu ukashindwa kuassess mwaka huu nimeingiza ngapi, tukikupa mkopo lazima ujue nilikuwa na milioni 10 kabla ya mkopo. Baada ya mkopo nina milioni 5. Maana yake ule mkopo umekula na mtaji ukala. Kama ulikuwa na milioni 10 umesema demand ni kubwa, ngoja nikaongeze 10 nyingine ili niweze kumeet demand. Maana yake ule mkopo lazima usogeze iende 25 au 30.
Yeah, kweli. Yeah.
Na ukitoa matumizi mengine ndio unasema huu mkopo unanisogeza mbele, unaendelea nao. Kwa hiyo tunatamani kila Mtanzania ajue kwamba CRDB tunatoa hayo mafunzo. Of which itafika kipindi CRDB na Silent tutoe hayo mafunzo sasa, tuungane.
Yeah, seminar ndio.
Tuseme semina hii jamani, wafanyabiashara, Silent Ocean anawahitaji, CRDB anawahitaji. Mimi nataka leo uagize, kesho uagize container kubwa, kesho kutwa container 3, ili mimi ninufaike. Ukope uone manufaa ya mkopo. Kwa hiyo tunatamani kila mtu akope na ajue kwa nini anakopa, ili anufaike zaidi, kwa sababu kila mtu ana malengo yake.
Okay.
Na ndio maana wimbi limekuwa kubwa, watu wanakopa mtaani, mwisho kesho yake kafunga. Akifunga ni kwa sababu ile hela amechukua anachajiwa zaidi kuliko kile alichozalisha. Kwa anakuwa amepunguza mtaji, tena atashinda tena kuendelea pale.
Yeah.
Lakini ukija kwenye mabenki mtu anaogopa. Kwa mfano akija kama CRDB, nikamtajia ile riba. Ile riba mimi nataja ni ya mwaka mzima. Kule mtaani anatajiwa ile riba, haisemi ni ya siku au ni ya mwezi au ni ya mwaka. Kwa hiyo unakuta mtu anachajiwa riba ya siku wakati yeye amesikia tu lile neno. Unajua mtu akiambiwa riba ni 10%, anasema benki wamesema 20, hapa 10.
Eh.
Ngoja niende kwenye 10. Lakini ile 10 kumbe ni kwa siku. Sasa chukua kwa siku mara 365, riba ni ngapi?
Ah, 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 ah.
Au amechelewesha ile miezi mitatu, atalipa ngapi?
Ah, yeah.
Lakini sisi tukikwambia 20 gawanya kwa miezi 12, kwa unakuta ni 1 point. Sasa mtu anatakiwa umwambie 1 point wakati mkopo anataka miezi 12, mkopo anataka miezi 6. Kwa mimi nikikwambia ni hiyo, maana yake nitakuja, nitakuelimisha jinsi interest inavyochajiwa.
Inahitajika elimu kubwa sana ya.
Nitakwambia gawanya. Umeelewa? Ndio maana tunazunguka huko, basi watu wajitokeze, waje wapate hiyo elimu ili wote tusonge kwa manufaa ya taifa. Maana anapofanikiwa mfanyabiashara, uchumi unakuwa wa mabenki, uchumi wa taifa, kila mmoja anafanikiwa na mzunguko wa pesa unaongezeka.
Kweli kweli.
Lakini elimu ikiwa duni, watu watakimbia, na akikimbia mmoja anasambaza sumu. Hiyo biashara hailipi. Hiyo biashara hailipi. Anaanza kuangalia ile biashara, namuona yule dukani wanajaa, anaenda anafungua biashara ya yule mwingine. Kwa hiyo ubunifu unapungua, unaanza na copy. Kumbe Silent pale ana fursa nyingi hujaziona.
Kweli.
Ungetembelea Silent ungeuliza, kwa sababu amejitangaza na yuko maeneo tofauti tofauti duniani. Ungeuliza India kuna nini ambacho hapa hakiletwi? Kwa sababu yeye ana watu kule, wangekwambia India kuna 1 2 3 ambacho hapa kikija au na kinaweza kikazalishwa pia hapa. Tuna watu ambao wanaweza kufungua viwanda hapa wakafanya. Lakini ukimwambia China kuna nini ambacho hapa hakipo, hizo ndo fursa. Kwa akija Silent atampa elimu kwamba mbona wote labda mnang'ang'ania biashara fulani. Kuna mtu alishawahi kuuliza kwenye kongamano moja kwamba kwa nini wanawake wengi wanakimbilia biashara ya nguo. Sasa hivi imeibuka biashara ya vipodozi inaitwa skin care. Kila mtu amehamia huko. Ni kwa sababu aliona mtu fulani anafanikiwa, lakini kuna biashara nyingi bado.
Brand yeah.
Yaani uchumi wetu ukiangalia tumeutilize kwa kiasi gani, ni kidogo sana.
Nyingi sana.
Tuna resources nyingi ambazo watu lazima wafikirie. Benki tuko hapa CRDB kwa ajili ya kuwawezesha. Wewe leta tu idea, sisi tutakusaidia kuiboresha. Kwamba hii tukifanya hivi na hivi tutaenda vizuri. Na sisi tuko tayari kukufinance. Na ndio maana unaona CRDB ina mikopo ina dhamana na ina mikopo haina dhamana.
Okay.
Wale wateja wanaoenda kufanya hizo contract tofauti tofauti, zamani walikuwa wanawaza mimi nina tenda mkononi, lakini ile tenda anampa mtu mwingine kwa sababu ile tenda hana pesa. Lakini unasema njoo, sisi CRDB tupo bila dhamana, leta hiyo tenda, tutakupa pesa. Hiyo elimu watu bado hawana. Mtu anapata tenda, anajua sina mtaji, anampa mwenzie afanye. Haya, mtu ana biashara anaanza hapo, lakini ile biashara Hataki ikue. Ana duka amefungua, amepata kabisa kibanda Kariakoo. Lakini kile kibanda anachajua kodi kubwa. Anaanza kusema hii kodi mwaka ujao sidhani kama nitakaa hapa. Inabidi nifanye nini? Nimuuzie mtu. Kumbe ameshindwa kuja CRDB aseme mimi pale nina sehemu nzuri. Nadhani pale nifanyeje? Tamshauri eneo hili hili jaza huu mzigo. Na akiweka itamsaidia, atajikuta sasa yale mawazo hajakaa nayo huko kwa wale watu wenye negativity.
Nzuri sana.
Yaani ifike mahali watu kila kitu waone ni fursa, wasione kama ni changamoto. Unajua ukiwa unazungumzia changamoto kila saa zinakufanya uchukie maisha.
Yeah. Kabisa.
Yaani utaona hata wewe mwenyewe existence yako ni changamoto.
Kabisa.
Lakini ukiona hii fursa hapa niliposimama hapa, mbona naona kuna kitu hapa, kuna kitu naweza nikafanya nikapata. Ndio maana kuna mwingine anafanya biashara ya ajabu lakini ana hela na watu hawaijui kwa sababu wanahisi biashara anayofanya ni ya ajabu. Wanataka zile ambazo zinafahamika. Kwa mimi ningeshauri kwamba watu watembelee financial institution, na tunavyoanzisha zile kongamano waje. Silent Ocean na CRDB tutaanzisha hizo forum. Tuongee kuhusu biashara, kuhusu kuagiza mizigo, faida, wazisikie wafanyabiashara wote ili wajue wananufaika vipi. Alafu sasa hivi kwa mfano nyie kipindi cha COVID mmesaidia sana wafanyabiashara. Hamna aliyekuwa anasafiri.
Kabisa. Yes, kabisa.
Watu walikuwa wanaagiza Silent anakupa specification tu za vitu anavyotaka, mzigo unakuja. Walisafiri. Watu wameanza kusafiri ni mwaka jana nadhani.
Yes.
Lakini kipindi hicho walikuwa wanaishi. Kwa maana Silent alikuwepo pale kwa ajili yao. Kwa nini wanashindwa kujua kwamba Silent huyu huyu wakiungana na CRDB tunaweza tukafanya kitu kikubwa kwa wafanyabiashara kiasi kwamba kama ni Kariakoo ama Tanzania nzima ikawa na sisi sasa hatuendi tena huko kwingine. Tunafanya vitu vikubwa zaidi. Kwamba kama ni mizigo sasa ni container mpaka Silent anazidiwa kwamba analeta container kwa container, sio ile tunaungana watu 6 7 kwenye nanili moja. Kila mtu angekuwa amepata hizo fursa. Kwa aone kwamba kama Silent aliweza kuniletea mzigo wakati wa COVID, kumbe Silent anaweza akanipa elimu ya kufanya vitu vikubwa zaidi ya hivi.
Kabisa.
Tukiungana na CRDB, Silent atanipa elimu, CRDB atanipa fund.
Yeah.
Tutaagiza mzigo, tutakomboa hii mizigo. Kwa mkopo kwa kila aliye na utayari ni haki yake.
The best duo wanaita.
Yeah.
Nina swali kwa Charles. Mimi wa miaka ya 70, mimi nimezaliwa 70.
Sasa.
Naita kibubu. Kipindi hiyo tulikuwa tunachimba hata chini, tunafukia pesa.
Sasa.
Tukaja kwenye kutengeneza kidude kile kwa sonara na kutengenezea kidude fulani kinaitwa kibubu, unaweka pesa. Sasa nyinyi wa siku hizi mnaita safe. Ni bora kuweka hela kwenye safe au ni bora kuweka hela bank?
Yeah, kibubu. Kuna cha mbao naongezea tena na cha chuma pia.
Na cha chuma. Okay?
Asante kwa swali zuri. Nikirudi kama ulivyosema wewe ni wa 70. Kirudi hiyo 70, njoo 80, njoo 90. Huduma za kibenki zilikuwa hazijatawanyika sana. Lakini pamoja na maendeleo ya teknolojia na watu kuzunguka kila sehemu, huduma za kibenki zimeenda zikiendelea kila kukicha. Nikirudi kwenye swali lako kwamba kwa nini niweke hela kwenye kibubu, na riziki au hasara ya kuweka hela kwenye kibubu ni nini, na faida ya kuweka hela zangu benki kwa mfano ya CRDB ni nini?
Yes.
Nikirudi kwenye hasara kwamba kitu kinachoitwa kibubu ina maana kwamba umekiweka sehemu ambayo unajua wewe kwamba aidha ni chini ya kitanda au ni kwenye drawer. Hasara ya kwanza unaweza ukaibiwa, kwamba mtu yeyote akiona hicho kibubu, sababu kinajulikana kwamba kwenye kibubu kuna hela, anaweza akaondoka nacho. Hiyo ni hasara ya kwanza. Hasara ya pili, unakuwa na hela ambayo haijulikani kwamba iko wapi. Haijulikani iko wapi kwa namna gani, kwamba siku moja unaweza ukasema bwana, mimi nimepata shida, nimepata changamoto ya moto nyumbani kwangu. Hela inaungua, unasema bwana, nilikuwa na milioni 20 ndani bwana, nani atajua kwamba ulikuwa na milioni 20? Hakuna. Kwa hiyo inakuwa ni hela ambayo haiko kwenye mzunguko, kwamba hata benki yetu kuu haishauri hicho kitu.
Kweli.
Hasara nyingine pia, kama wewe ni mfanyabiashara, kama wewe ni mkulima, kama ni wewe labda ni mama ntilie, yani kwa aina yoyote ya kazi ambayo unaifanya, kwamba kuna faida ya hela zako kuzipeleka benki, kwamba zile hela kuzirasimisha, kwamba hela inapopita benki, kitu cha kwanza unakuwa yani uko, nikisema uko safe, Kiswahili chake sijui nini niseme, yani unakuwa uko salama, kwamba uko salama na hela yako, kwamba chochote kinaweza kikatokea.
Hivyo hivyo. Salama kabisa.
Kwamba mimi nikiwa na hela kwenye kibubu nikakatika, kwa mfano sasa hivi niko Silent Ocean hapa, kwamba kama nina hela kwenye kibubu nimeficha sehemu ambapo mke wangu au watu wengine hawafahamu, kwamba ina maana nikifa mimi huku na ile hela imefanya nini.
Kweli.
Lakini kama hela ingekuwa kwenye akaunti ya CRDB, ina maana kuna wale beneficiaries, watoto wangu wangefaidi ile pesa. Kwa hiyo ni faida.
Yes, kabisa.
Kitu kingine kwamba hela unapokuwa unaipitisha benki kwamba una faida nyingi zaidi. Utapata bima. Ukishakuwa tu mteja, kwa mfano CRDB, kuna hiyo bima ambayo ni ya maisha. Ukifa tu leo, mkono wa polo unakuja pale, na hiyo hela yako iko safe, iko pale pale.
Mm.
Kitu kingine, mahitaji yanaenda yanakuwa, kwamba mwanzo mimi umetolea 70 miaka fulani, mimi nilifungua kibiashara, nikasema mimi faida yangu nitakuwa naiweka kwenye kibubu, kwamba faida nikiipata naweka huku naweka huku, lakini ile commitment ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni ngumu sana, kwamba ikafika kipindi na kivunja kile kibubu kabla ya malengo hayajafika.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi kwamba baada ya kuligundua lile na elimu ikaja zaidi, sababu sasa hivi mabenki kama CRDB kila siku tuna makongamano tofauti tofauti, tunaelekeza vitu vyote ambavyo faida na hasara zake, kwamba ukiweka hela benki, licha tu ya kwamba labda nina faida kwamba hela yangu iko salama, naweza nikapata mkopo pia. Benki kama benki inakopesha mtu ambaye mzunguko wake unaonekana. Kwamba nikisema mzunguko kwamba kuna hela inaingizwa kwenye akaunti yake, kuna hela inatolewa kwenye akaunti yake. Kwa hiyo tukishaona hivyo kwamba hata kama nakuja kufanya hasa uchambuzi yakinifu especially kwenye mikopo, nitajua aha, huyu kama kwa mwezi anapitisha hela zake benki labda tuseme milioni 100, kwa nini simpe milioni 10 za kwa ajili ya mkopo?
Okay.
Kwamba hiyo sasa ndio inaitwa credibility ya mteja au ile capability, yani uwezo wa mteja kuweza ita kulipa mkopo. Tutaugundua sababu hela yako inapita wapi? Benki. Kingine, benki kama benki tuna vibubu pia.
Wow.
Tumekuja kureplace hivyo vibubu vya kizamani, kwamba kwa mfano kwa kina mama wana vikoba, tuna akaunti zao special ambazo hazina gharama. Akina mama tuna akaunti zao zinaitwa Malkia. Ukija pale, badala ya kusema kwamba mimi naweka kibubu nyumbani, kile kibubu unaweka una save. Cha kwanza tunakufundisha uwe na uweze kutunza hela kwa mazingira ambayo ni rafiki salama. Utaweka hela kwenye akaunti yako kwa makubaliano husika, kwamba hiyo hela unayoiweka unaweza ukaikopea. Kwa mfano mimi na biashara yangu, kwa kila mwezi labda napata shilingi milioni faida. Hiyo milioni mimi nitakuwa naiacha benki, naweka benki kwenye akaunti yangu ya Malkia. Kama mwanamama nitapata mkopo wa gharama nafuu ambao uko chini, hakuna mkopo mwingine ambao uko chini kama Malkia. Kwa hiyo hiyo moja kwa moja tumeshainua akina mama, sababu akina mama ndio wapenzi sana hivyo vibubu. Kwa hiyo kwenye kila anachokitunza kile, kwamba na biashara yangu A inafanya ambayo inanigenerate hicho, naenda kukitunza benki, kwamba hiki hiki ambacho nimekiweka benki naweza tena kukikopea, kwamba nimetunza, yani nimefundisha kutunza hela, yani kusave. Mwisho wa siku hicho ninachokisave naweza nikakikopea pia, kwamba nitapata mkopo kutokana na kile ambacho nimekitunza, kama ambavyo kwenye vikoba watu wanafanya, kama ambavyo kwenye vibubu mtu anafanya, sababu kama una kibubu huwezi ukakopa kutokana na kibubu, lakini hapo nitapata kahela, nitaongeza kwenye biashara.
Ah, okay. Mm.
Nilikuwa natunza milioni 1, nitaanza kutunza milioni 1.5, milioni 1.5, inaendelea mpaka mwisho. Kwa hiyo wito wangu ni nini kwa Watanzania wote ambao wanatusikiliza sasa hivi, kwamba kibubu kishapitwa na wakati.
Yeah.
Tembelea matawi yetu yote ya CRDB, utapata elimu nzuri zaidi kuhusiana na upande wa kutunza pesa. Elimu ya kutunza pesa, faida na hasara ya kukaa na pesa ndani. Kwa hiyo kwa ufupi zaidi ni hicho ambacho
Nikae hapo hapo kwenye miaka ya 70. Sisi akina Mtigita wa miaka hiyo ya 70 tumekutana sana na chuma ulete. CRDB mshawahi kukutana na chuma ulete nyinyi? Mtu akaweka pesa alafu ghafla zikapotea, yani katika mazingira ya kutatanisha.
Unachokisema, kuna jamaa mmoja mimi natokea kijijini sana, akasema hivi, unajua benki wale wachawi sana wale.
Mm.
Hakuna uchawi wala hakuna chuma ulete.
Ndio.
Wizi wa kawaida upo, sababu tunaamini chuma ulete ni aina ya wizi ambao unafanyika.
Mm.
Na kwa nini uruhusu chuma ulete? Kwamba unakaa na mahela yako ndani, unataka uone hela yako, wakati ukiitunza benki iko salama zaidi. Kwamba ikienda benki, sababu sisi tuna kila aina ya system. Tuna system, nikisema system, tuna namna ambavyo hela yetu sisi tunaitunza, kwamba inaingia kwenye akaunti ikiwa salama na inatoka ikiwa salama.
Sawa sawa Charles. Salama.
Kwa hiyo kwamba mimi ninapokuwa kwa mfano nimeweka hela yangu kwenye akaunti yangu labda niseme na milioni 1. Hiyo milioni 1 yangu itabaki pale pale mpaka siku ambapo naenda kutaka kufanya nini? Kuitoa. Kwa hiyo nikirudi upande wa chuma ulete, si hatuamini sana kama benki, japokuwa sisi tunachokisisitiza kwa wafanyabiashara, kwa watu ambao wanatusikiliza kwamba hela sio kukaa nayo mfukoni.
Mm.
Hela sio ya kuitunza nyumbani, hela ni ya kupeleka benki. Haijalishi uko dukani kwamba anasema chuma ulete nakuja ananunua shilingi 2 nampa shilingi 5. Lakini maana yake halisi ni kwamba watu tunakaa na pesa. Sometimes hao watu wanaoiba yawezekana wana elimu kubwa zaidi kuliko sisi, sababu wanatuzidi ujanja. Ndio maana unajikuta nakuja hapa nakupa shilingi 1000 namrudishia 100,000, lakini ni kitu ambacho hakipo. Uuza shilingi 500, tumesambaa kila sehemu, tuna mawakala, tuna sim banking, tuna kila kitu. Kwamba duka moja, duka la pili kuna wakala.
Okay.
Umeuza shilingi 1000, peleka kwa wakala deposit kwenye akaunti yako ya CRDB. Hela yako itakuwa salama, hutosikia chuma ulete wala chuma upeleke.
Madam Esther. Naona Charles ananijibu kisiasa. Sasa wewe ni mwanasiasa eh? Madam Esther, mteja wa Silent Ocean ni ana akaunti ya CRDB ama mteja yeyote wa aina yoyote akifariki, kuna utaratibu upi wa pesa zake?
Taratibu zipo. Kwa mfano kama benki kama CRDB tumesajiliwa. Na kuna taratibu ambazo regulator kama BOT. Nitaanzia nyuma kidogo hapo kwenye kibubu. Ukiangalia asilimia kubwa ya watu wengi huwa wanalalamika, anasema nimeweka pesa zangu benki hazipo. Lakini akiwa na sign ile form huwa wengi hatupendi kusoma. Anakuambia nifungulie account. Account sisi tunazo za aina nyingi sana kama benki, kama CRDB. Tuna account za watu wa aina zote. Mfano kama last week nilikuwa naongea na mteja ananiambia nataka account ya biashara. Nikamuuliza, kwa sababu nilikuwa naongea kwenye simu, nikamuuliza niambie account ya biashara ipi, kwa sababu tunazo nyingi. Labda nikufuate hapo ulipo tuongee vizuri ili nikuelimishe na nijue biashara yako ina capacity ipi. Maana nisije nikakufungulia tu hapa nikakwambia leta 1 2 3 ukafungua afu baadaye ukaanza kusema makato ni mengi au hela yangu hakuna. Kumbe ni aina ya account uliyochagua. Kwa mfano tuna wateja wa Premier. Premier ni mtu ambaye yule, kwa mfano kama wewe unasema mimi nataka huduma zangu ziwe tofauti na wengine. Kwa hiyo niko tayari kulipia. Kwamba mimi nisihudumiwe huku, nihudumie hapa, lakini hii huduma nitalipia. Maana yake umechoose wewe kulipia. Account itakuwa separate.
Okay.
Huduma utaipata hiyo unaoitaka. Tunaita premier customers. Lakini kuna wateja wafanya biashara ambao wewe anakwambia mimi nataka account ya kampuni. Ile ni current account. Ukigoogle hata mtandaoni current account ina operate vipi, utaiona kabisa.
Ndio.
Kwamba ni overdrawn account. Sasa kama ni overdrawn account, sitarajii huyu mtu mwenye current account aje alalamike aseme nimeweka hela zangu sijui nikafanya nini, kwa sababu ile ina charges. Tukija upande wa pili, kuna mteja sasa tulivyoona malalamiko yanazidi, tukaona aha, kama CRDB kumbe tunatakiwa tumsikilize mteja kwa kufuata anachokitaka. Kwa hiyo tukagundua kuna watu wanaitwa wanafunzi, kuna watu wanaitwa mfanyabiashara wa chini, kuna mtu anaitwa mfanyabiashara mkubwa, na kuna mtu anaitwa mfanyakazi. Naelewa? Na kuna yule ambaye sio mfanyakazi, kwa mfano bodaboda au watu wa mtaani, ambao yeye anasema akiweka 20,000 yake anataka ikute iko pale pale. Hizo akaunti zote zipo. Kwa mimi nikiwa nakufungulia akaunti nitakuuliza unataka ipi na nitakupa hiyo elimu. Wewe ndio utachagua. Nitakwambia kabisa hii makato yake ni hii, faida yake ni hii, kwa sababu sisi tunauza faida.
Ndio.
Kwa mimi nikikuuzia faida ya zile, wewe ndio utachagua. Mimi nipe hii. Kwa hiyo unakuta kwa wafanyabiashara hao hao, lakini akaunti zao zimegawanyika. Kuna wale tunabidia account ambao ni mfanyabiashara lakini hachajiwi chochote. Lakini unaangalia na mazingira yake kwamba hii biashara nikimwekea charges mwisho wa siku ataacha kuitumia hii account. Kwa hiyo tunamuondolea zile charges, sisi tunachotaka ni ule mzunguko tumjenge kwanza. Tutamrudia baadaye tumkopeshe kupitia ule mzunguko ambao pesa aliyoiweka ataitoa. Haina charges yoyote, bidii. Ni ya mfanyabiashara hiyo. Kuna account hizi za watu wa bodaboda huku hazina chochote zaidi ya kufungua hiyo 10,000. Yaani akifungua nayo 10,000 yake anaikuta hapo ipo kwenye account yake. Sio kwamba kuna mahali sisi tunaichukua tunaipeleka. Ile account akisema anaifunga kesho 10,000 yake anarudishiwa. Kwa watu hawaelewi. Ukimwambia 10,000 anasema makato yenu ni makubwa.
Kumbe kuna maelekezo tu kutolewa.
Na unampa pale anapofunguliwa. Na akipewa anatakiwa achague, mimi nataka akaunti hii kutokana na uwezo wangu, mimi hii inanifaa. Sasa unakuta tukija kwenye upande sasa wa hivyo vibubu, ndio maana unakuta watu kwa mfano kuna kipindi wanawake, ndo nazungumzia zaidi wanawake, ndo tunapenda makundi. Wanawake wanachangisha, wanamchagua mwenyekiti wa kutunza zile pesa zao. Ikifika mwisho wa mavuno Disemba, yule mtu haonekani. Wanaanza kugombana, pesa zangu niliweka sizioni, pesa sizioni. Lakini tuna nia moja account ambayo kila mtu ataweka hela kwenye ile account. Yaani uko na simu yako tu, lakini utadeposit hela kwenye ile account. Na wale viongozi wanaweza ku access, kama viongozi ni watatu, wanaangalia zile. Kwa hiyo kila mtu anaweza kaa anaona pesa inatumikaje ya kikundi.
Ambacho zamani watu walikuwa wanashika hela majumbani, na bado ndio maana tunasisitiza waje wafungue akaunti, kwa sababu vikundi ni vingi sana vya wanawake ambavyo wamempa mama fulani anakaa nazo nyumbani, na haya mafuriko sasa. Haya kaondoka nazo. Pesa zote umeenda umekopa huko, umewekeza kule, ukitaka kujua kwamba ukuze mtaji kule ndio ukakopee huko, zimeondoka. Waje wazilete benki zisimamiwe vizuri, kwa sababu benki hawezi kuja mtu mmoja kutoa, wakati kule mlisema lazima watoe watu watatu. Sisi tutakulazimisha wengine wako wapi? Sasa tukija kwenye swali la mwisho kwamba mtu akifariki, ndio maana nikasema sisi ni benki ambayo tunasimamiwa na BOT. Taratibu zipo. Familia inatakiwa itoe taarifa mapema kwamba huyu alikuwa ni mteja wenu mwenye akaunti hii, amefariki. Zile tunaziita taarifa za mapema. Lakini kama akija na tangazo la kifo, inatusaidia sisi kuifunga ile akaunti ili mtu mwingine yote asije akaattempt. Unaweza kuta marehemu alikuwa na mwanae, labda alimpa password, ama rafiki yake alishawahi kuchukua simu yake akaona kile kitu. Akisikia ile taarifa anaweza akakimbia akatoa zile hela. Lakini tunaifunga ile kwamba huyu mtu hayupo. Lakini kuifunga kwetu ile akaunti tunakuwa tunasubiria mirathi, kwamba mahakama na familia ilisema nani awe msimamizi. Kwa wakishateua wanatuletea ile mirathi. Ile mirathi inakuwa inasema kabisa kwamba msimamizi wa mirathi ni fulani, tunaomba hizi pesa zihamishiwe kwa fulani, kwa sababu akaunti ya marehemu hairuhusiwi kuoperate. Tunakuwa tunasubiria tu tangazo la mirathi lije tuhamishe zile pesa kwenda kwenye ile akaunti iliyoteuliwa na mahakama, alafu ile inafungwa. Na inafungwa na sifuri. Hakuna akaunti inafungwa na hela. Yaani kama kuna pesa zako tutakuita tu. Kama unataka kufunga njoo uchukue hizo cash au tuambie tunazipeleka wapi. Kama una akaunti sehemu nyingine ama unachukua cash tutakupatia. Hata kama ni shilingi moja tutakupatia. Kwa mtu akifariki ni taarifa tu zitolewe. Lakini kuna yule mwingine anafariki taarifa haitolewi na pesa ziko nyingi. Ile akaunti itakaa pale. Itaenda dormant. Dormant maana yake hakutakuwa, kwa sababu kuna miezi 5 tu. Hakutakuwa na access ya mtu kutoa wala ataweza kaweka, lakini hata kuweka inakuwa inakataa sometimes. Kwa hiyo ikimkatalia maana yake inamhitaji na itakuwa inamhitaji aende tena benki akaactivate. Sasa kumbuka yule ni marehemu. Sasa kuna muda wa zile akaunti kukaa benki. Muda ukizidi, kuna mwongozo wa BOT ambazo zile pesa zinatakiwa zihamishwe kwa majina na nyaraka zote za yule mtu. Kama ni mandate aliyofungulia akaunti zinapelekwa zote. Ili baadaye hata inaweza ikaibuka miaka 10, 15 watoto wakatujitokeza wakasema baba yetu kumbe tumekuja kuangalia kwenye nyaraka tumegundua alikuwa na pesa nyingi, zinakuwa zipo safe. Na ndio maana kaka hapa alisema pesa benki ni salama kabisa. Ni salama kwa sababu ile akaunti yako system inavyokuwa inapiga, hata kama ni miaka 10, inakuwa inaonyesha umetoa shilingi ngapi kila siku, umeweka shilingi ngapi. Kwa mpaka ile taarifa inakuja itakuwa inaonyesha ile akaunti ni nani alitoa na ilikuwa ni wapi. Hata kama ilitolewa itaonyesha ni wapi. Na kumpata huyo mtu aliyetoa ni rahisi, kwa sababu kama ni ya wizi si atakamatwa kwamba huyu mtu alitoa tawi fulani. Kwa ile tawi atakuwa na zile document kwamba hii account so ilikuwaje, kama aliiba labda vitu vya marehemu. Ndio maana tunasema ni salama, kwa sababu ile pesa iko kwenye mikono ambayo inaangaliwa na nyadhifa nyingi, sio tu benki. Ingekuwa hivyo ungekuta mimi Esther naamka tu nasema ngoja nikachukue hela kwa fulani, utajuaje? Si mimi ndo na own bwana. Zile pesa sio zangu, sisi ni waangalizi. Ndio maana sisi tunatoa tu huduma za kifedha, kwamba wewe una pesa lakini huna shughuli za kuifanyia kwa wakati huo, unataka zizalishe kwa njia nyingine. Ndio unakuta mtu mwingine anafungua fixed deposit. Mimi nikikupa wewe, ukinipa mimi pesa zako milioni 100 nifungue deposit, kuna kaka Chazi hapa anahitaji mkopo hana pesa. Si ndio? Si ndio mzunguko wenyewe? Mimi huku nakulipa kwenye fixed deposit yako unapata riba. Na mimi huyu nitamkopesha kupitia zile pesa. Ndio maana sisi tunasema zile pesa ni za wananchi. Tunavyokukopesha wewe, tunavyokuambia weka dhamana au weka hiki, ni kulinda pesa za wale wenye nazo, kwa sababu mimi na wewe hatuna, tumekopa za wengine. Sasa ili ziwe salama, tunaweka huo utaratibu ili utusaidie. Kwa pesa za marehemu zipo. Unless sijui familia kama imefanyaje, lakini taarifa zinatakiwa zitolewe. Lakini pesa za marehemu ziko salama. Wajitahidi tu kutoa taarifa mapema, hata kama alikuwa ni mfanyabiashara. Changamoto kubwa ambayo ipo ni watu kuwa wasiri. Yaani hata kumwambia jirani kwamba bwana mimi nina account huku. Kwa lolote litakalotokea, kuna ajali, kuna nini, jaribu kuangalia. Lakini mtu anaogopa kusema ana account benki kwa sababu anahisi watahisi ana hela, kwa sababu ile elimu ya zamani kwamba mwenye account ndio mwenye hela. Account ni mzunguko, ni sehemu ya kuhifadhi, kama vile sasa hivi watu wanakimbilia kwenye vitu vingine kama mitandao. Siku unasema una hela, si ipo, una balance kwenye M-Pesa labda unaangalia. Lakini kwa upande wa CRDB ukiweka hela yako unajua kabisa nina hela iko pale. Kwa unapokuwa utoi taarifa kwa mtu mwingine ajue hata kama una account, kwa sababu kuwa na account sio siri. Kwa unapokuwa na account inakusaidia wewe.
Mwambie hata mkeo, mwambie hata mmeo, mimi nina akaunti. Hii ikija kutokea basi zile pesa zilindwe. Maana zitakaa pale muda mrefu, kumbe familia ilikosa hata hela mazishi. Kumbe benki ina bima yako ambayo itakiwa ikupe zisaidie wakati wa msiba. Lakini ukikaa kimya utanufaikaje? Kwa mfano mfanyabiashara anakopa. Hasemi nina mkopo. Inatokea anafariki. Umeelewa? Familia inakuwa inahangaika, haijui cha kufanya. Lakini kumbe inatakiwa itoe taarifa, na muda mwingine unaweza kukuta unaanza kustruggle kutafuta. Kwa mfano wafanyakazi, nazungumzia hapo kwa wafanyakazi kwa sababu mfanyabiashara tutamfikia, tutajua tu kabisa kwamba huyu amefariki. Lakini kwa mfanyakazi akikopa, akifariki, watu wanaogopa kutoa taarifa kwamba benki huyu alikopa, watakuja kuuza nyumba ya marehemu. Kumbe yule ana bima. Ni kutoa taarifa ili wapate rambirambi yao na ule mkopo ufutwe na bima. Kwa unakuta familia zinakuwa zinakwepa kufika benki kutoa taarifa kuhusiana na muhusika. It's better hata watu tu watoe taarifa kwamba mtu huyu amefariki, hata kama ana account au hakusema, at least hata wasearch tujue kama alikuwa nayo au hana, kuliko kukaa kimya. Anaweza asiseme right, lakini wapite tu waseme jamani, wewe alikuwa ni mfanyakazi. Mfanyakazi lazima alipwe kwenye account walio wengi, unless kama alikuwa ni kibarua. Kwa mimi yangu ni hayo.
Madam Esther, nimependa sana majibu, yameenda kirefu na yameeleweka.
Karibu.
Sasa kwa Mr. Charles, haraka haraka, wakati nataka kufanya interview na ninyi, nimekutana na watu kadha wa kadha ambao ni staff wenzangu, nijimegee nyama sasa mimi as staff.
Ndio.
Tumezungumzia sana wateja.
Karibu karibu.
Mikopo ya CRDB haituhusu staff wa Silent Ocean au kuna process zipi? Hebu tusaidieni hapo jamani.
Esther, kwa ufupi hebu lizungumze. Jirani yetu atusaidie hapa.
Yani nataka unafuu pia kwa staff wa Silent Ocean.
Silent Ocean hizi ni mteja wetu wa muda mrefu, ukiachia na mpaka haya ya Komboa yanajitokeza ni kwa sababu ya mahusiano yaliyokuwepo karibu, la sivyo bila mahusiano na Silent tusingejua kwamba kuna wafanyabiashara wanakuwa wanapata tabu kupata pesa za kutolea mizigo. Ni kwa sababu tukikaa tunaongea hivyo na mbona wateja wanahangaika sana kulipa hela, wengine hawana hela, ikifika mzigo wanakuwa hawana pesa. Kwa hizi fursa zingine ambazo benki inakuwa inazifanya kwa ajili ya kusaidia wateja zinakuwa zinatokana na Silent Ocean. Kwa sababu Silent Ocean sisi tuna biashara naye kubwa, na ndio maana mwaka huu tushakuja Januari mapema. Kwanza tumeanza mwaka jana. Tukaja mwaka jana mwishoni tukaongea na management. Kwa hilo swala lishakuwa closed na document zote nadhani zishaletwa. Ziko pale mezani na zitatoka na mtaambiwa, mtanufaika wote kama wafanyakazi.
Kumbe lilishakuwa liko mezani.
Yeah, liko mezani, tulisha close upande wa huku, sisi tunakamilisha ili tumalize tusaini hizo mikataba, wafanyakazi wote wanufaike.
Nadhani staff wamekusikia na ndio swali ambalo waliniuliza, walitaka nilifikishieni kwamba staff wa Silent Ocean naye ana access katika mkopo wa nafuu kama huo wa CRDB. Nimependa majibu.
Yeah, kwa sababu kwa upande wa wafanyakazi mdhamini pale ni mwajiri. Yeah. Hahitaji kwamba afanye kitu kingine chochote. Kwa sababu ni mwajiri ndio maana tumerudi kwa mwajiri. Na kwa sababu mwajiri alishaliridhia, mchakato ulishaanza.
Okay.
Yeah.
Kuna msemo unasema mganga hajigangi. Sijui unauelewaje huu Mr. Charles. Nataka niambie tu unauelewa au uelewi huo msemo?
Elewa.
Unauelewa mganga hajigangi. Okay. Swali kwako sasa, kama unauelewa huo msemo wa mganga hajigangi.
Karibu. Karibu.
Staff wote wa CRDB wana account benki za CRDB.
Hiyo ni lazima sababu ni staff.
Kwa it is necessary.
Yeah.
Kwa hiyo kigezo cha kwanza kuwa staff wa CRDB ni lazima uwe na, kama huna unafukuzwa.
Lazima uwe na akaunti ya CRDB.
Mshahara.
Mshahara unapita wapi?
Mimi nimefurahi kwa sababu swali la mwisho limesababisha hata vicheko vimeonekana. Nilikuwa natamani Madam Esther acheke na amecheka, nimefurahi. Kwa mteja wa Silent Ocean na mteja wa CRDB, hayo ndio ambayo yamesababisha sisi tumekaa leo na tumefanya mazungumzo, ni kwa ajili yako ili uelewe zaidi huduma zipi unastahiki na huduma zipi zitakufanya ujiendeleze kimtaji na biashara yako. Ujue Simba wa Bahari tupo hapa kwa ajili ya mteja wetu, na ndio maana tunasema hivi, familia moja lazima tukue pamoja, na ndio maana tukaona kuna umuhimu wa kujiunga na CRDB ili mteja imrahisishie zaidi katika biashara zake za kila siku. Mkopo huo umeshaambiwa unaitwa Komboa Loan na vigezo sio vikubwa, kwa hiyo kila mtu ana access ya kupata huo mkopo. Mimi sina la zaidi, nilikuwa na Madam Esther lakini nilikuwa na Mr. Charles ambao wamejielezea kwa urefu zaidi ni huduma zipi wanazitoa ndani ya CRDB.
Siku nyingine tena tutakutana ndani ya Simba wa Bahari Podcast. Naitwa Richard Sebastian Sanga.